Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo DRC, wafuasi wa kiongozi wa muungano wa upinzani wa Lamuka Moise Katumbi wameshangazwa na hatua ya serikali kumzuilia kutua katika mji mkuu wa Goma siku ya Jumapili. Akitoka Afrika Kusini, wafuasi wake Katumbi aliyerejea DRC wiki iliyopita baada ya kuwa uhamishoni kwa muda wa miaka 3 wanadai kuzuiliwa kwake ama kwa ndege ya Katumbi kutua Goma inatokana na sababu za kisiasa. Austere Malivika anaripoti kutoka Goma.
Hakuna kitu kitamzuia tena, ni mtoto wa nchi, hakuna kitu kitamzuia tena, atafika sherti.
Hao wafuasi wake Moise Katumbi Chapwe, masaa machache baada ya Moise Katumbi kuahirisha safari zake kukutana na wananchi hapa katika mji wa Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kivu Kaskazini, wananchi wasema bado hali ya kisiasa haijabadilika vilivyo.
Na hatutakubali hata siku moja vitendo vya Kabila viendelee ndani ya hii nchi. Ni kusema kama tumepiganisha udemokrasia, tumepiganisha uchaguzi, ni kusema tumetaka Kabila aende na vitendo vyake. Sasa hatutaki Kabila aende na abaki. Ni kusema kwamba sisi tutabaki hapa hadi Katumbi atafika.
Katumbi aliwasili wiki iliyopita hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Lubumbashi baada ya miaka 3 akiwa nje ya nchi tangu alipozuiliwa na serikali yake Rais Joseph Kabila, rais mstaafu aliyeacha madaraka mwaka wa 2018 baada ya rais mpya kuchaguliwa, huku wanasiasa wakisema kwamba Katumbi anaweza kubadili siasa za Kongo.
Najua Katumbi leo ndio mwanasiasa mkubwa katika mazingira yote ya siasa ya Kongo hapa, na kuja kwake itaweza kubadilisha mambo mengi, na amesema anakuja ili aweze kuheshimika upinzani kamili ambao utapingana na madaraka ambayo yanaongoza leo. Nadhani ujeo wake iko kitu ya muhimu sana kwa siasa ya Kongo.
Jumapili hii wananchi walikuwa kwenye uwanja wa ndege wa Goma kusubiri Katumbi.
Namsubiri juu nampendaka sana, ni président wangu ule anke Lamuka wa kuleta amani, tuko batu ya Lamuka.
Siku ambazo zilipita walimtilia vikwazo vingi sana, na sasa wakati anasema ninarudi nyumbani, nenda kusalimia ndugu zangu wa Kongomani, sisi ambao tunamsindikiza, sisi ambao tunakuwa nyuma yake, tunasema ni lazima tufike tumuone, tuone kweli, tushuhudie ndio eske kweli ni Moise amerudia kweli.
Viongozi wa safari za anga hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanasema kwamba hawakumzuia Katumbi, lakini Katumbi hakuomba ombi ya kusafiri na ndege yake kutoka Afrika Kusini hadi Goma.